Asante kwa kusalia nasi. Karibu tu kujuze kuhusiana na kile ambacho kimejiri katika tuzo za umahiri katika uandishi wa habari kwa kazi ambazo zilifanywa na waandishi mbalimbali wa habari kwa mwaka 2023. Takriban kazi 1135 ziliwasilishwa na waandishi 72 wakiwa ni wateule. Miongoni mwao tulipata washindi pia, akiwemo mshindi wa jumla katika tuzo hizo ambazo zilitolewa Jumamosi tarehe 28 Septemba. Tutafahamu kuhusiana na kina kupitia kazi mbalimbali hizo ambazo zimefanywa, lakini miongoni mwa yale ambayo yalijiri katika tuzo hizo ni pamoja na uzinduzi wa jarida la tuzo. Litakuwa na mengi ikiwemo pia simulizi kutoka kwa waandishi hawa waliopata tuzo hizi. Tuko nao hapa na tutazungumza mengi kuhusiana na hilo, lakini nikujuze tu miongoni mwa wale ambao walishinda kutoka hapa Azam TV ni pamoja na Fatma Abdalla Chikawe ambaye alishinda katika kategoria ya televisheni, tuzo ya utamaduni pamoja na michezo. Lakini mwenzetu pia Mercy Mbaya katika kategoria ya habari za masuala ya ulemavu alipata ushindi katika sehemu hiyo. Mercy Mbaya, karibu sana.
Asante sana Hilda, nimefurahi kuungana na nyie asubuhi ya leo.
Naam. Asante sana kwa kuungana nasi. Tunaye pia Benson Eustace ambaye alishinda kupitia habari za elimu. Tunaye hapa studio. Karibu sana Benson. Tuko pia na mshindi wa jumla Mukrim Hamis, Mukrim Mohamed Hamis ambaye kwa mara ya kwanza Good Luck ametoka katika habari za mitandaoni ambazo aliwasilisha na ndiye mshindi kwa mara ya kwanza kwa upande huo kutoka kule Zanzibar.
Yeah.
Karibu sana.
Kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano.
KTV TZ. Karibu sana Mukrim na hongera sana.
Asante sana, shukran sana.
Na tunaye pia Ziada Kilobo kutoka Baraza la Habari MCT na atatujuza mengi pia ikiwemo uzinduzi wa hilo gazeti la tuzo. Karibu sana.
Karibuni sana wageni wetu.
Asante, tumeikaribia.
Naam, tungependa kufahamu mengi lakini pengine tuanze kwa kujua kutoka kwako Mukrim kama mshindi sasa wa jumla kwa mwaka 2023. Kwanza swali la unajisikiaje, najua kwamba ulijisikia vizuri lakini kazi zako hasa zilihusu nini?
Okay, asante sana. Kiujumla nimejisikia furaha sana kama mtu yoyote vile ambavyo akipata ushindi anavyojisikia, na kikubwa zaidi nakuja kwenye ushindi wa jumla kwangu mimi ni kama nimeichukua Zanzibar, nimeiweka katika ile tuzo, na mwisho wa siku matokeo yametokea, Zanzibar imeibuka kuwa mshindi. Lakini binafsi nimekuwa katika mitandao ya kijamii kwa maana kwenye kufanya stori za online kwa muda mrefu, kwa takriban miaka 6 sasa hivi. Wakati huo tangu naanza field kwenye vyombo vya habari kama radio, sana sana nimebase huko, lakini nikaja nikapata fursa ya kuona kwamba kwenye online ndipo dunia inapoelekea huko. Ndipo basi maamuzi yakajikita na kuamua zaidi kutengeneza maudhui ya online. Kwa upande wa Zanzibar, ukiangalia kwenye stori zangu, kikubwa zaidi zimejikita kwenye kuangalia mambo ya mazingira ambayo yanakwenda sambamba na mabadiliko ya tabia nchi, halikadhalika sera ya uchumi wa buluu ambayo kwa sasa serikali ya awamu ya 8 kwa kule Zanzibar ndiyo inatekelezwa. Hivyo basi nikaona kuna fursa mimi binafsi kuweza kutengeneza maudhui ya namna kama hiyo, jambo ambalo limenisukuma mwaka jana 2022, mwaka juzi 2022 kwa maana 2023 tuzo ambazo zilitolewa, niliweza kupata mshindi wa pili kwenye kategori ya mazingira na uhifadhi wa vyanzo vya maji, ambayo hiyo sasa ikanipa mimi ari zaidi kuona kwamba kumbe naweza. Sasa mwaka jana ambao tuzo nimeweza kuwasilisha zilizotolewa juzi tu hapa, nikajikita zaidi kuangaza huko kwa kina kwenye uchumi wa buluu pamoja na mazingira, jambo ambalo limekuwa vizuri. Alafu nilizungumza juzi pale kwenye hafla, labda wengi wasiojua mimi tuzo hizi za EJAT ni mara ya pili tu kushiriki.
Kushiriki.
Ambao
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza ushiriki ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri na
Ulifika katika hatua gani maana yake ni swali langu?
ilikuwa ni mshindi wa pili katika kategori ya mazingira pamoja na uhifadhi wa vyanzo vya maji.
Ndio. Kwa hiyo maana yake baada ya pale ukajipanga vizuri na sasa hatimaye umekuwa mshindi wa jumla kwenye mashindano haya.
Yeah, bila shaka kitu ambacho kwangu mimi ni cha kujivunia zaidi kwa sababu kuona kwamba unashindana na watu ambao ni Tanzania nzima.
Ndio.
Kwa hiyo zinaletwa tuzo pale kama mara hizi kazi zaidi ya 1000 na ambapo wateule 72 mwisho wa siku wewe unaibuka kwa mshindi wa jumla, inakuwa ni so proud kwa kweli.
Kabisa. Hongera sana Hamisi. Nimeona pale zawadi pia milioni 3 kaka. Hujapokea simu nini? Maana kuna wengine wakiona tu umepata zawadi hela wanaanza kukukopa.
Wanaanza kukukopa.
Wanaipigia mahesabu.
Wengi ndio, wengi wasichokielewa, nikirudi nyuma kwenye harakati za kufanya hizi kazi, binafsi nimekuwa nikijitoa zaidi katika kuona natengeneza kitu kizuri zaidi. Mimi unaweza ukanitoa hapa nikaenda field, inawezekana ikawa sio mzuri kukuandikia story alafu wewe ukaweza kuisoma, lakini nipe makala yako, nipe na muda wako, alafu nitakuletea kitu kizuri. Na mimi naweza nikaenda field kurekodi makala, nikarudi nyumbani nikaiangalia, nikasema hapana, wacha nirudi tena nikashoot, ndipo niweze kutoa kitu kizuri.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwenye makala nashukuru, najipa muda zaidi wa hilo.
Haya, huyo ndio mshindi wetu wa jumla Hilda. Inabidi tumpe muda kidogo kwa sababu
Ndio mshindi wa jumla.
ndio mshindi wa jumla. Na tunaye pia Benson Eustace kutoka Kagera. Naye pia miongoni mwa ambao wameshinda tuzo. Benson, tugusie tu siri ya kukufikisha hapo ulipofika na tuzo hii ambayo umeipata.
Okay, asante sana Goodluck. Kitu cha kwanza ni namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuzo hii ambayo nimeweza kuipata siku ya juzi, siku ya Jumamosi. Ni jambo la kawaida, lakini wakati mwingine naweza kusema sio jambo la kawaida kwa sababu ushindani ulikuwa ni mkubwa, na kama tulivyosikia watu waliotuma kazi zilikuwa zaidi ya 1000. Kwa hiyo kuwa miongoni mwa watu 72 walioteuliwa na hatimaye kuchukua tuzo hiyo moja kwa upande wa elimu sio kazi ndogo. Kuna kazi imefanyika. Kwanza nawashukuru Azam Media kwa nguvu kubwa ambao wanazidi kuiweka kwa waandishi wao katika maeneo mbalimbali, sapoti wanapoenda kwenye matukio, lakini pia na nguvu ya kuiandaa. Mtu anaweza akaona kazi ya dakika 2, dakika 3 na imesimuliwa na mwandishi ambaye ameifuatilia, lakini nyuma yake kuna kuwepo na timu kubwa ya watu na ni zaidi ya 10.
Yeah.
Kuna wapiga picha, kuna madereva. Kwa hiyo hao watu wote wanahusika katika uandaaji wa kazi hizi. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia niseme kwamba ni kazi kubwa ambayo inabidi izidi kufanyika ili kuweza kutengeneza kazi nzuri, lakini pia ambazo zinaweza kuleta tija kwa wananchi.
Naam. Aha. Tumeona story ambayo umeifanya ilikuwa ina upande wa elimu na ilikuwa inahusu binti ambaye alikwepa kuolewa, baadaye akaendelea akafanya na mtihani. Wakati unaifuatilia ile story, ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa ndani yako? Yaani ni kitu gani ambacho kinakumotivate, kinakusukuma kufanya story ya namna ile?
Kinakusukuma kufanya.
Kwanza kitu ambacho kilinimotivate au kilinisukuma ni namna mara ya kwanza ambavyo nilikutana na binti yule.
Naam.
Yule binti alinifuata ofisini akanieleza changamoto ambayo anakumbana nayo baada ya kutoroka nyumbani kwao akikimbia kwa mama yake, kwa sababu mama yake haishi tena kwa mzazi mwenzake ambaye alimzaa na yule binti. Licha ya kwamba baba alishatangulia, lakini binti alikuwa anakaa na bibi yake. Sasa akawa ananisimulia bibi yake ambavyo amejaribu kumuozesha kwa mwanaume wa kwanza, ikashindikana. Sasa akaanza mpango mwingine wa kumuozesha, lakini matamanio ya binti yalikuwa ni kuendelea na shule, kuhitimu masomo ya darasa la 7. Kwa hiyo akatoroka akaenda kwa mama yake, wakatafuta namna yoyote ya kuweza kufanikisha lile jambo. Ni watu wa kawaida sana. Watu wakawashauri mwende kwa waandishi wa habari, na ndipo waliponifikia. Kwa hiyo nilivaa uhusika na yule binti alivyokuwa ananisimulia kwa hisia, nilisikia maumivu makali.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza ufuatiliaji, nikaandika hiyo habari na hatimaye uongozi wa wilaya ukaliona na kuweza kumtafutia shule ya muda ili aweze kusoma, na kwa sababu alikuwa ameshasajiliwa kwenye shule yake ya kwanza, baadaye alirudishwa kule kwa ajili ya kufanya mtihani.
Ndio.
Kwa hiyo na siku ya mtihani pia nilibahatika kufika kule na kumuona yule binti au kushuhudia akifanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba.
Naam.
Binafsi nilifurahi na yule binti alifurahi pamoja na wazazi pamoja na uongozi.
Safi kabisa. Safi kabisa. Hilo tunaona namna ambavyo sasa hizi kazi zetu za habari zinavyoweza kubadilisha maisha ya watu.
Naam, na kugusa pia watu mbalimbali. Tusikie kwake Mercy, tuambie pia kuhusiana na habari ambayo ulifanya.
Sawa sawa, na sipo mbali sana na wenzangu hapo studio. Habari ambayo nilifanya pia ilikuwa ni habari ambayo inagusa jamii, ni kupitia kipindi chetu cha Kijana Leo ambacho tunashirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete Foundation. Kipindi hiki kilihusu kijana ambaye anatengeneza vifaa saidizi vinavyosaidia watu wenye ulemavu, hasa hasa pale wanapopata aina tofauti tofauti za ulemavu, lakini wanakuwa wanapewa, tumezoea wanapewa wheelchair, kile kiti mwendo cha aina moja. Kwa hiyo huyu kijana yeye anatengeneza viti mwendo vya aina tofauti tofauti. Tulishuhudia wanafunzi ambao wanatumia viti mwendo vinavyowawezesha wao kucheza, kushiriki michezo, kushiriki kufanya kazi tofauti tofauti, wanachota maji, wanafua, tunawaona wameenda mwilini, wanafua wenyewe, wanaenda kula kwa kupitia kiti mwendo. Zaidi ya yote kinawawezesha kuandika pale, ile sehemu ya kuandika. Tunafahamu wheelchair zetu nyingi zinakuja hazina ile sehemu ya kuandikia, lakini yeye anatengeneza viti vinavyowawezesha hivyo. Pia ni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, ni wana ulemavu lakini wanakuwa na matatizo mengine. Kwa mfano spinal cord, kuna wale watoto tunafahamu wanakuwa na tatizo la spinal cord, wengine wanakuwa na tatizo la mgongo wazi. Lakini sasa wanakuwa wanahitaji sana viungo vyao viweze kuwekwa kwenye hali nzuri ya utengamao. Kwa hiyo yeye huyu kijana anatengeneza hivi vifaa vinavyowezesha hawa watoto kuwa kwenye hali ya utengamao. Kuna wengine shingo zao zinakuwa hazikai vizuri, anawawekea sehemu ya kiegamio. Kwa hiyo inawasaidia watoto kama hawa. Pia kwa watu wazima anatengeneza baiskeli ambazo zinawasaidia kufanya safari zao. Tunafahamu watu wenye ulemavu, inapokuja suala la kutumia usafiri wa umma ni changamoto. Daladala inahitaji kujaza watu wa banani. Sasa ile sehemu ambayo tu utaweka kiti mwendo kimoja, hiyo wheelchair moja ukiiweka, inawezekana sehemu ilisimama watu watano. Sasa je, mtu mwenye ulemavu ataruhusiwa kuingia? Yule mwenye daladala apate shilingi 600, aache pesa ya watu watano, au itabidi alipie pesa ya watu watano ili alipie na space? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto. Yeye anatengenezea baiskeli ambazo zinawawezesha sasa hawa watu wenye ulemavu, watu wazima kusafiri kwenda eneo moja, kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na kipindi chetu tulikifanyia jijini Arusha, ambapo tulionyesha namna ambavyo hawa watu wazima pia wanatumia viti mwendo hivi.
Naam. Naam, Messi.
Naam.
Naam. Tusikie pia kutoka kwa Baraza la Habari Tanzania kwa sababu Hilda, kama unavyofahamu ni muongo mmoja na nusu sasa tangu tuzo hizi zimekuwa zikitolewa tangu mwaka 2009.
Naam.
Kumekuwa na washindi mbalimbali, lakini pia tunatamani kuona tija pia ya tuzo hizi, namna gani ambavyo ziada mnaona kwamba hizi tuzo zimebadilisha uandishi wa habari nchini Tanzania kwa maana ya kuongeza ufanisi na kufanya uandishi wa habari uwe bora zaidi.
Asante. Kwanza labda nitangulie kwa kusema kwamba ni fahari kubwa sana kwa Baraza la Habari kuweza kuziendesha tuzo hizi kwa miaka 15 mfululizo. Na kwa kipindi chote hicho nazungumzia kuanzia mwaka 2009 wakati tuzo hizi zinaanza, tumeona mabadiliko makubwa. Kwanza mabadiliko katika tasnia yenyewe kwa maana ya kuangalia kazi ambazo zimekuwa zikiwasilishwa tangu nyakati hizo kwa ubora wa kazi na kwa idadi ya kazi. Lakini pia kwa kufuatilia matokeo ya zile kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na waandishi wa habari, zimeleta manufaa gani kwa jamii na zimewabadilisha waandishi kwa kiasi gani. Kwa sababu kama ambavyo umetoka kumtania hapa Mukrim kwamba umeona ile cheki, baraza pia limekuwa likitoa msaada wa mafunzo kwa wanahabari ambao wameshinda. Kwa hiyo kwa mfano kwa mshindi wa jumla tunakuwa tunamlipia ada ya masomo ambayo anataka kusoma kujiendeleza.
Kwa hiyo ile milioni 3 ni ya ada ile.
Yeye atatafuta sehemu ya kusoma alafu tunailipa hiyo pesa kwa ajili ya ada. Kwa hivyo ina maana kwa mwandishi wasije wakaenda kumkopa.
Kwa watu wajue kabisa ile hela hana mkoa hii achukue.
Wasije wakaenda kumkopa.
Ni hela ya ada.
Yes. Lakini pia pamoja na hayo
Na tunajua ada hailiwi. Ndio.
Lakini pamoja na hayo pia huwa tunatoa mafunzo baada ya hizi tuzo, kuangalia yale maeneo ambayo yalikuwa na upungufu ambao majaji wetu waliainisha, kwenda kwa waandishi wa habari ili kuweza kuboresha kazi zao. Nia sio tu kushinda hizi tuzo, lakini hizi habari zetu ambazo tunazifanya zina manufaa gani kwa jamii? Umemsikia pale anatuambia kwamba alivyoweza kumsaidia mtu
Binti yule.
binti ambaye alikuwa analazimishwa kuolewa, lakini habari yake ilisaidia badala ya kuolewa akaendelea na shule.
Ndio.
Kwa hiyo unaona inagusa jamii kiasi gani.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Na pamoja na hilo pia tuliona mlizindua jarida la tuzo. Pengine utugusie kuhusiana na hili kwa sababu simulizi zote za hawa washindi pia bila shaka tutazikuta huko.
Ni kweli kabisa. Na jarida la tuzo limeanzishwa hasa katika kuboresha hizi tuzo zetu za EJAT.
Ndio.
Kama unavyosema kwamba tumefanya tuzo kwa miaka 15, lakini baraza limeona lije na kitu kipya katika kuipa thamani zaidi tuzo yetu na ubora zaidi. Lakini pia nia hasa ya hilo jarida ni kuweza kuarifu jamii, kuonyesha kazi za waandishi, kuonyesha jinsi gani uandishi wa habari unaweza ukaleta mabadiliko katika jamii, kuonyesha jinsi gani uandishi wa habari unaweza ukaleta chachu ya maendeleo katika jamii. Kwa hivyo jarida limekuja pale kuangalia kwa mfano kwa hawa washindi wa tuzo za mwaka huu ambazo ni kazi zimefanyika mwaka 2023, kuona zile kazi zao zimefanya nini katika jamii. Kwa hiyo ukiliangalia lile jarida lina sehemu mbalimbali. Kwa mfano sehemu ya kwanza ambayo inaelezea kishindo cha habari, yenyewe inaelezea kwa mfano kazi ambazo amezifanya Mukrim zimefanya nini katika jamii, wananchi wamepata manufaa gani, zimesaidia nini au zimeleta mabadiliko gani.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya utafiti pamoja na kwamba Mukrim ameshaleta habari yake imeshinda, lakini timu ya tuzo huwa inaenda mbali zaidi kutafuta ushahidi wa kihalisia kwamba hii kazi imeshinda na inasemekana imeleta manufaa, kwa kwenda kwa kuwahoji hata wananchi kujua hii kazi ilileta manufaa ni manufaa gani, wananchi wanahisi hii kazi ya mwandishi imewasaidia vipi. Labda binti ambaye alisaidiwa asiweze kuolewa anaweza akatoa ushuhuda kwamba kutokana na kazi ya uandishi serikali ilichukua hatua, nikaweza nikasaidiwa, nikaweza nikafanya mtihani na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ya jarida la tuzo imekuja, lakini pia tunaangazia wadau mbalimbali ambao wanatoa support katika kazi ya uandishi. Kwa hiyo kwa mfano hapa tunazungumzia wale wafadhili wetu ambao wamekuwa wakifadhili tuzo, wana shughuli mbalimbali katika jamii yetu ambazo labda ni tofauti na uandishi, lakini sisi kwa kutumia uandishi wa habari tunaenda kuangalia ni mambo gani ambayo jamii haijui. Kwa mfano tulikutana na mfadhili ambaye anasema anahusiana na mifuko ya hifadhi ya jamii.
Ndio.
Ukiangalia miaka ya nyuma ilikuwa inachukuliwa muda mrefu sana kabla ya wastaafu kupata mafao yao, lakini kuna mabadiliko makubwa yamefanyika, wananchi wanajua. Kwa hiyo tuzo hii jarida la tuzo lina ufahamisha umma kwamba kuna mabadiliko, kwamba hawa wadau wapo wanafanya kazi na kuna kazi kubwa ambao wanaifanya katika jamii na inasaidia jamii. Lakini pia katika jarida kuna kipengele ambacho tunakiita mahiri wa habari. Sasa mahiri ni hawa ambao tunao hapa na wengine wote ambao wamepata nafasi ya kushinda katika hizi tuzo. Ni kwa kuelezea sasa historia yao, wametokea wapi, jitihada zao na juhudi zao na taaluma yao wamewezaje kuitumia katika kufanya kazi za habari. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa ndio tunaziona kazi za habari, lakini hawa ambao wameleta haya matokeo chanya katika jamii ni akina nani?
Naam.
Wametokea wapi? Struggle zao ni zipi mpaka wameweza hata kufanya hizi story? Kwa hiyo jarada linataka kuonesha kwamba kuna kazi inafanyika, si rahisi mtu kufanya kazi mpaka kupata tuzo. Na pamoja na hayo ni kwamba kuna jitihada kubwa ambayo inafanyika, tunasema nyuma ya pazia, ili mwandishi aweze kutoa kazi, ni kumpa thamani mwandishi wa habari na taaluma ya habari kwa ujumla.
Naam.
Na labda nikienda mbali zaidi, kuna sehemu nyingine katika jarida inazungumzia gwiji la habari.
Hii ni kuangalia wale magwiji wetu katika tasnia ya habari.
Ndiyo.
Na kwa miaka kadhaa pia baraza limekuwa likitoa tuzo ya magwiji wa habari. Kwa hiyo inaitwa Laja Lifetime Achievement Award.
Inaitwa Laja hii. Naam. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona kuna mengi, lakini tunataka tufahamu kwamba waandishi wa habari hasa ambao wameshinda hizi tuzo, Hilda, nini kinawaongoza wakati wanafanya kazi zao za habari?
Naam.
Tunafahamu kuna waandishi wengine wa habari labda wanaongozwa, yani wakati anatafuta story yake, yeye anaongozwa na maslahi ya pesa. Kwa hiyo anataka anaangalia hii story itanipa hela, kama haina hela hafanyi story ya namna hiyo, naye anaiacha.
Anaiacha.
Na mwingine pia anakuwa na mambo fulani fulani ambayo yanamuongoza. Lakini nataka nisikie kutoka kwenu mambo gani ambayo yanakuongoza binafsi kama mwandishi wa habari wakati unaenda kuiandika habari yako, wakati unafanya habari, nini hasa ambacho kinakuongoza? Tuanze na Hamis.
Mimi binafsi ni muumini wa mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi wa mazingira, ambayo hii imefikia mpaka kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mulas kule Zanzibar, akiniona tu ananiambia we, mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu tayari stori zangu nyingi zinajikita kule.
Naam.
Na ukiangalia sisi Zanzibar 100% tumezungukwa na bahari, kwa maana dunia sasa hivi inakabiliwa na hiyo athari, jambo ambalo likaniambia mimi katika nafsi yangu kwamba naweza kuandika kitu kikaleta mabadiliko katika jamii kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu katika dunia, katika Zanzibar mimi nimo ndani yake.
Sasa hilo ni eneo mahususi, nasema specialization, lakini nini hasa ambacho kwa ujumla, yani kina labda ni misingi ipi ambayo unaisimamia wewe katika uandishi wako wa habari?
Yeah, of course. Kivipi samahani?
Kwa maana ya kwamba kuna mwingine labda yeye anaguswa na mabadiliko, yani kuona maisha anabadilika, stori zake zinabadilisha maisha ya watu.
Ndio.
Kuna mwingine labda yeye anaangalia apate umaarufu, mwingine anataka apate fedha, labda mwingine anaandika stori yake, labda ana agenda fulani ambayo anataka kuiweka kwenye jamii.
Ndio.
Wewe ni kitu gani ambacho kinakuongoza wakati unaandika story yako, unasema yani ni muumini wa kitu fulani kwamba hii story yangu baadaye kitu ambacho nasema ultimately, yani baadaye nataka nipate kitu fulani baada ya kuwa nimeandika habari yangu.
Kama ambavyo nimetangulia mwanzo kujibu swali lako, mimi ni muumini kwa upande huo.
Naam.
Nafanya hivi kwa sababu kutaka kuhakikisha naiweka Zanzibar katika eneo fulani kuwa salama. Na moja, Zanzibar sisi asilimia takriban kubwa ya pato letu inategemea utalii, jambo ambalo utalii utakaposhuka mapato yake yatashuka. Nini namaanisha? Mabadiliko ya tabia nchi yakiathiri sana Zanzibar, kule utalii utapungua. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakifanya kuhakikisha kwamba kwanza naiweka Zanzibar salama katika kufanya kazi zangu mimi.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ni moja kitu ambacho kinaniongoza kila siku kwamba Zanzibar kwanza katika kazi zangu ambazo nazifanya.
Naam. Haya, kwa dakika mbili zilizosalia Hilda, tumsikize pia Benson pamoja na Messi. Benson, karibu.
Ndio. Kitu kikubwa ambacho kinasukuma kwanza niseme kwamba ni mtu kupenda kazi yako. Ukiachilia masuala ya pesa na nini, pesa kila mtu anaitaka, lakini ukiwa unafanya kazi, yes, ukiwa unafanya kazi, kitu cha kwanza ni kupenda ile kazi.
Ndio.
Ndio msingi mkubwa ambao unatufanya sisi waandishi wa habari kutengeneza kazi ambazo unaweza ukasema kwamba unazileta kwenye ushindani, lakini pia na kuguswa na ile jamii ambayo inakuzunguka. Kwa hiyo ndio kitu cha msingi ambacho katika kazi hii au kazi ya uandishi wa habari ni vitu vikubwa vya kuzingatia.
Naam.
Ni kweli Goodluck, umezungumzia hapo pesa. Ni kweli ukiwa na njaa hauwezi kwenda kuandika habari wala kuandika story, huwezi kufika kwa source unamuuliza kuna chai hapo, unywe chai ndo umoja.
Kwa hiyo kwa
Lakini sasa ambacho mimi kila siku zote mimi pamoja na timu yangu ambacho siku zote huwa kinatupatia sisi nguvu ya kufanya ni kuona mabadiliko na mafanikio na furaha na faraja ambayo tunawapa wale ambao tunafanya stori zao, vile ambavyo wanapata faida za sisi kuandika habari zao, matokeo wanaoyapata yale ndio ambayo huwa yanatupatia amani ya moyo. Yaani hata kama hatuna pesa tunapata amani ya moyo. Na kitu ambacho tunakifahamu, kitu ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba Kazi tunazozifanya hizi za jamii hazituingizii pesa, lakini kupitia hizi kazi tunapata kazi nyingine zinazotuingizia pesa.
Asante.
Tunapata nafasi ya kufanya kazi na wafanyabiashara na corporate companies na vitu kama hivyo.
Asante.
Asante. Kwa hiyo pia hela nayo pia itapatikana mwisho wa siku.
Asante sana Mercy. Tumalize kwa kifupi kwa ziada.
Asante kabisa. Ziada, labda wito wenu sasa kwa wadau wa habari nchini.
Wito kwa wadau kwanza, taaluma ya uandishi wa habari ni taaluma inayoheshimika na kama ambavyo tunaona inaleta mabadiliko makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo sisi kwetu wanahabari ni kuhakikisha kwamba tunazingatia misingi ya kitaaluma na kufuata maadili, lakini pia kuibua mambo katika jamii ambayo yataweza kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania. Asante.
Naam, asante sana. Shukran sana. Asanteni sana, tunawapongeza kwa ushindi ambao umeupata. Bila shaka huu ni mwanzo, lakini mtaendelea kufanya kazi bora zaidi kwa ajili ya Watanzania, sio tu kwa ajili ya kushinda tuzo, lakini kuona kwamba maisha ya watu yanabadilika kutokana na kazi ambazo tunazifanya kama waandishi wa habari.
Sahihi kabisa.
Naam.
Umebainisha na washukuru sana, karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha hivyo kwa sasa.